Alhamdulillah, Sheikh Abdul Qadir, kusema ukweli hii shughuli na hizi project zote hizi ambazo kwamba tunazoziendesha na namna Sheikh Yusuf anavyoshirikiana na sisi na kutusukuma, alhamdulillah imefurahisha wengi kusema ukweli.
Ustadhi, lakini nikwambie kitu mimi, lakini ninavyoona mimi mtizamo wangu, wallahi alhamdulillah, twajaribu hii kujitolea kwetu Abdulkadir, twaenda si mchezo, twazunguka manyama twatoa, lakini kuna wengi wanaotutuhumu na kutudhania kwa sisi tuweza kuwa twala mali ambao si haki yetu.
Naam. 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 Naam.
Kama mathalan mfano mtu akwambia sisi labda baadhi ya hizi nyama ama kuna pesa ambao twazingiza ofisi ambazo sisi hakuna nadhani amana ambayo tumeweza sisi kupawa, labda tukaenda nao kinyume.
Ona. Wajua maana sisi pia kurekodi kwa kila kadhia, kwa kila project tunayofanya, sababu moja kubwa ni kuweka uwazi kwa zile pesa tunazopewa. La kwanza kwa yule mwenyewe aliotoa aone kwa ile kazi aliyotupatia tufanye tumeweza mfanyia, na la pili kwa dunia nzima iweze kuona kuwa ule uwazi, pesa ni hizi tulopewa na hii ni kazi ndo tumeweza fanya. Ama nakosea ustadhi?
Kusema kweli umesema sawa kabisa. Kinachonishangaza mimi ni kwa baada ya uwazi wote huo mpaka wengine wakalalamika wakasema hizo sadaka lazima muzitangaze dunia nzima ione, si ni ria hiyo? Na tukawafahamisha kwamba tutafanya hivyo kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya kutaka uwazi, si ria, kwa sababu hivi vitu hatuzitoi sisi mifukoni mwetu, tunachukua ni amana kutoka kwa watu. Sasa ili ionekane kwa ile amana imefika kwa mlengwa, ni sisi tuiweke kwenye internet. Lakini la ajabu ni kuwa kama mlivyosema, Abedi, mimi siwezi kukupinga juu ya hilo ulilolisema, ni kwa kuna watu hivi sasa wanazunguka haswa wakifanya kampeni ya kwamba AQ inachukua pesa za watu ikiziingiza katika ofisi.
Kweli
Subhanallah.
Sasa wajua hili jambo la kushangaza sana.
wako watu wanaosema hivyo eh?
Allahu Akbar.
Kwanza hata kama tutaziingiza katika ofisi, lengo la sisi kujenga ofisi ni
Kusaidia umma, jamii.
tupate nguvu zaidi ya kusaidia umma.
Ndio
Lakini pamoja na hayo, hatujawahi kutukua pesa ya mtu akatuambia pesa hii ipeleke mahali fulani tukaingiza ofisi.
hayo mimi nasema
Na hili linashuhudiwa na dunia mzima.
kabisa.
Na yaleti lau kama angelitokea mtu mwenyewe binafsi alotuma, ikiwa ni 100,000, ni 200,000, ni 10,000 na 20,000, akasema jamae, nimewatumia 100,000, mbona hamujasaidia, mmepeleka wapi? Ya laiti lau kama tutapata mtu kama huyu ajitokeze atuambie mimi nilituma 20,000 tu. Hey, hey, hey. Abedi.
Abedi kwa hivyo Abedi. Angalia Abedi.
Lete mobile. Abedi. Mobile.
Zaruka ustadhi.
Ona zaruka.
Sasa tunataka ifanye nini? Si za rushwa? Mbona unabidi
Zaanguka chini.
unasema za rushwa, si za rushwa.
Leo Abedi unacho leo.
Tosha, angalia angalia hizo hapo, sioni?
Abedi leo unacho leo.
Ni hiyo moja tu.
La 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 la.
Ah, huyo anataka kurekodi wallahi tena.
Nimrekodi mimi. Kwanza lakini sikupata kwanza cheki hapa mwanzo. Cheki nilipoingia chini ya kamera.